Kwa majina naitwa Eusebia Edward Sago, ni mfanyabiashara, niko Majengo, Kariakoo. Hiyo kusema kwamba vijana wakaandamane, hapana, hawako sahihi. Walitakiwa kutafuta suluhu ya hilo jambo ambalo wanalolitaka, kwa sababu kuandamana kuna mambo mengi. Maana unavyoandamana ina maana tayari pale unamponda mtu kwamba wewe hufanyi vizuri. Pale ndo chanzo cha kukosa amani. Amani hata ukiangalia Kenya jinsi walivyoanza kuandamana, watu wamekufa, watu wamefanyaje, vitu vimeharibika vingi. Sasa ile sijaona kwamba kwa mtazamo wangu mimi kwamba wako sahihi, hapana. Wao kama kulikuwa kuna kitu kimewakera, watakiwa wakae chini wakubaliane.
Watanzania sisi yani ni watu ambao ni tunaopenda amani, isipokuwa rasa yani kuna changamoto mbalimbali zinazojitokeza, unakuta yani kwa sisi yani wananchi wa hali ya chini huku. Sasa tunapozungumzia ni neno amani, unakuta yani kama leo yani kama huu mfano mzuri kama jiji letu hili yani la Dodoma hili, unakuta yani kuna changamoto yani za purukushani za hapa na pale, ushaona bwana, watu yani kuna watu wanauawa, majanga mbalimbali twani ya kufukuzwa twani wajasiriamali twani sehemu kama hizi twani tunazojitafutia, una twani ni uvunjifu wa amani. Lakini kama yani tutapata ambao tutakaa ambapo twani tutapangiwa yani ambapo mtu yani sehemu ambayo itakuwepo rafiki na sisi ni sehemu mojawapo twani ya amani, kwa sababu sehemu ya kujitafutia ni sehemu ya utulivu, ni ya amani, ya kutafuta riziki mtu yani kwa ajili mtu yani ya kuhudumia mtu yani nani mtu yani familia yako. Nchi hii ni nchi ya amani, na unapozungumzia amani yani inamhusu yani paka yani inawahusu paka watu yani wanyama, sio binadamu tu. Yani unapoigusa amani yani unamgusa paka kuku unayemfuga yani nyumbani kwako yani. Sasa kama yani lengo lao ni hilo, ina maana kama twani lengo lao twani ni hilo, hapo twani hawako sahihi. Yani kwa upande wangu mimi hawako sahihi, kwa sababu sisi hapa ni vijana, ni nguvu kazi ya nchi ya taifa. Sasa ukishasema yani vijana ndio wachukue jukumu la uvunjifu wa amani, na kizazi kinachokuja nacho kitaishije? Kwa hiyo yani kwa upande wangu mimi yani hilo jambo twani yani siliafiki yani kwa kweli. Ushauri wangu mimi hapa twani kwa mtu anayevunja amani, kwanza huyo yani sio mtu mzuri yani katika nchi, achukuliwe hatua kwa sababu yani ataikosti nchi yani pamoja twani na vilivyomo ndani ya nchi.
Kwa majina naitwa Rahma Yusuf, natokea Sauti Jenga. Nature ya nchi yetu, Tanzania ni nchi ya amani sana, na mimi mwenyewe siafiki kabisa na haya maandamano, kwa sababu katika namna moja ama namna nyingine kwenye kuandamana kuna vitu vingi sana vinaweza vikatokea, uvunjifu wa amani, mali kuharibika. Kwa mfano hata hapa dukani kwangu kukitokea na maandamano hapa, obviously tungefunga duka. Kwa hiyo kutokana na hilo, mimi kama kijana sihafikiani kabisa na hayo maandamano. Ya pili, kwenye maandamano kuna shida nyingi. Katika kuandamana pale watu wanaweza wakapoteza hata maisha. Kivipi? Ile population inapokuwa kuwa kubwa, watu kutoka na kuingia. Mimi ni waombe vijana wenzangu kuendelea kuunga mkono serikali yetu ili kuendelea kuleta utulivu katika nchi yetu na maendeleo, kwani serikali yetu ni serikali tulivu sana jamani. Hebu tufanye kazi mama, tunakuunga sapoti na kazi inaendelea. Vijana tunafanya kazi, kama hapo binti yako anafanya kazi, kazi iendelee.